UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa hali gani wambaje? Ahlan wa sahlan. Bila shaka umeshasikia kuhusu mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima yanayoandaliwa na UMAIF. Labda nikukumbushe tu, ni mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 29 Juni 2025 pale katika ukumbi wa DYCCC Temeke jijini Dar es Salaam. Karibu tuyaangazie mambo machache kwa mukhtasar kuhusu mashindano haya. Ni mashindano yenye zaidi ya muongo mmoja, yaani zaidi ya miaka 10 tangu kuasisiwa kwake, yakiasisiwa mwaka 2013 hadi sasa mwaka 2025. Ni mashindano ya ngazi ya kitaifa. Mashindano haya yalianzia ngazi ya chini kabisa, yaani ngazi ya kata, wilaya, mkoa na kufikia sasa ngazi ya kitaifa, yakishirikisha washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Hufanyika kila unapoanza mwaka mpya wa Kiislamu, yaani Hijiria, na hii maana yake ni kupiga ndege wawili kwa jiwe moja, kuadhimisha kitabu kitukufu cha Qur'ani, kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Ni mashindano ambayo asilimia 99 ya watendaji wake siku ya tukio ni wanawake, wahudhuriaji ni wanawake, washiriki kwa maana ya washindani ni wanawake, majaji ni wanawake, washereheshaji ni wanawake, wageni maalum nao ni wanawake. Na pia usisahau mheshimiwa mgeni rasmi hali kadhalika ni mwanamke. Asante sana kwa kufuatilia. Mimi ni ule wako mtumishi, langu jina ni Abdullah Omar Abdullah, waweza kuniita Mr. AOA. Endelea kufuatilia UMAIF TV, hali kadhalika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Hakika chanda chema huvikwa pete. Maasalam.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.